Kutoka Concept TV naitwa Adam Chauya, lakini GSM wanakuambia wameshawafikia watu wa Dodoma na wanasema milango ipo wazi kutoa huduma. Bwana, kati ya habari ambazo zimetufikia leo hii ni kutokea nchini Kuwait ambapo tunaambiwa kwamba bunge la nchi hiyo kwa sasa litaongozwa na wanaume baada ya uchaguzi kufanyika siku ya Jumamosi, ambapo wananchi walichagua wanaume tu kuwawakilisha katika bunge lao. Bunge jipya la Kuwait litakuwa na wanaume pekee baada ya wanawake wote waliogombea kushindwa kwenye uchaguzi wa Jumamosi, ikiwa ni baada ya matokeo rasmi. Takribani wagombea 326 katika taifa hilo la Ghuba, miongoni mwao wanawake wakiwa 29, waligombea viti 50 vya bunge la kitaifa, katika wakati ambapo kunatolewa miito ya mageuzi na mabadiliko kwenye uchumi unaotegemea mafuta. Bunge la Kuwaiti linafahamika kwa Kiarabu kama Majlis al-Umma, yaani jumba la wa Kuwait. Lilianza kupokea wabunge wa kuchaguliwa kuanzia mwaka 1963 baada ya nchi hiyo kuridhia mfumo wa upatikanaji wa wabunge wa kuchaguliwa na wananchi. Katika uchaguzi uliofanyika wikendi hii, wagombea wote walikuwa ni wagombea binafsi kwa kuwa vyama vya siasa vimezuiliwa nchini Kuwait. Hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 2012 kwa bunge hilo kutokuwa na mwanamke. Mwanamke pekee aliyeingia katika bunge lililopita alishinda katika uchaguzi wa marudio. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Al-Fail ameliambia shirika la habari la DPA kwamba raia wa Kuwait wanataka sauti zenye nguvu bungeni ambazo wanawake hawana. Hata hivyo, nchi ya Kuwait imekuwa nchi ya kwanza kuanzisha mfumo wa uchaguzi katika miongoni mwa mataifa ya Ghuba mnamo mwaka 1963, ingawa mamlaka ya nchi yalibaki katika ukoo wa Al-Sabah. Lulwa Saleh Al-Mulla, mkuu wa jumuiya ya tamaduni na jamii za wanawake wa nchini Kuwait, alihisi matokeo ya uchaguzi yalikuwa machungu. Alisema alikuwa na matumaini juu ya wabunge wapya katika bunge, lakini alikatishwa tamaa na ukosefu wa uwakilishi wa wanawake. Hapa nchini Tanzania tumezungumza na Mo Ahmed, mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Inawezekana kabisa katiba ikawa inawatambua wanawake, lakini wananchi wenyewe baada ya kutokana na kuelewa na kuishika imani ya dini zao na tamaduni zao na mila zao, wakaona pamoja na kuwa katiba iko hivi, lakini wao wakaona wawakilishi wazuri kutokana na imani na mila zao na tamaduni zao ni wanaume. Wao wanaweza kajaa wanaume, na inawezekana isilete shida, kwa sababu ni kitu ambacho wenyewe wamekubaliana, wamekuwa katika makuzi hayo, wanaishi katika mifumo hiyo. Kwa hiyo wanawake hawezi kulalamika kama ni kitu ambacho kipo tangia muda mrefu.
Lakini mataifa ya magharibi yamekuwa yakilalamika sana kuhusu nchi ambazo haziangalii usawa wa kijinsia. Unahisi mataifa haya yataweza kuzungumzia hili?
Ni kweli mara zote mataifa mengine yamekuwa yakilalamikia juu ya maamuzi na uendeshaji wa serikali au viongozi kwa nchi nyingine, lakini lazima tujue kwamba Kuwait ni taifa kama mataifa mengine, bila kujali Kuwait ni ndogo ama ni kubwa kiasi gani, lakini ni taifa huru linalojitegemea na uwezo kuleta mambo yake yenyewe. Kwa hiyo kama atasema tu yaangalii wanawake na ubaguzi, je, wanawake wenyewe wamelalamika kwa kiwango gani? Na je, wanawake wamewatuma wawasemee? Inawezekana kabisa hicho kinachofanyika hata wanawake wenyewe wako Kuwait hawajisikii vibaya, na inawezekana naunga mkono kwa hilo ambalo limefanyika, lakini kutokana na mifumo yenu mnaweza mkataka kuwalazimisha wao waishi kama ninyi, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tufike mahali tuheshimu maamuzi ya wengine kama hayana madhara kwa wengine. Sasa je, ni kwa kiasi gani Kuwait bunge lake limekuwa na wanawake wachache, lakini ina madhara gani hilo bunge au yaani hicho kilichofanyika kina madhara gani kwa mataifa mengine? Na madhara hayo ni yepi? Ni vizuri wakati wanataka kupigia kelele juu ya hilo tujue madhara na aina madhara yatakayojitokeza. Hapo kidogo watakuwa na kila sababu ya kusema, lakini kama hakuna madhara yoyote, alimradi tu wanataka wao waishi kama ninyi mnavyotaka, hapana, huo sio utaratibu. Na kama tunasema demokrasia, demokrasia ni kuheshimu Heshimu maamuzi ya wote. Sasa hao maamuzi yao ni hayo, kwa nini tusiheshimu? Na hao wanaosema na demokrasia pia waangalie wao demokrasia yao imewafanya wamekubaliana hivyo, ndio mifumo yao. Si vizuri kuanza kuwasakama bila kuwa na sababu za msingi.